Kwa majina naitwa Nai Charles. Jina naitwa Nai Charles. Nina furaha jamani. Nina furaha isiyopingika maishani mwangu. Namshukuru Mungu kwa kweli kunifikisha mahali hapa nilipo. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa uweza wangu, bali ni kwa nguvu zake. Niliumwa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 mpaka hadi juzi tarehe 29 nikiwa naumwa. Lakini nilifika mahali hapa kuanzia tarehe 23 nikiwa naombewa tu, naombewa. Mchungaji ni shahidi peke yake mwenyewe, nafika mahali hapa anavyoniombea. Ananiombea ndani ya masaa 3, ananiombea. Inafika mahali mimi nakata tamaa, namwambia sio mimi, lakini kwa nguvu za uweza wa Mungu mimi nimepona kupitia mchungaji, na nashukuru Mungu ameniponya kabisa kabisa, namshukuru Mungu sana.
Mpe Bwana makofi ya shangwe wakina mama na vigelegele.
Lingine wana Mispa nawaambia, msikate tamaa na msiogope, kwa sababu Mungu yu pamoja nami siku zote za maisha yenu. Na atawapigania katika maisha yenu. Mumkimbilie yeye, ndio msaada na ngome ya maisha yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Helen Leonard, natokea Moivara. Namshukuru Mungu kwa ibada ile ambaye baada ya tamasha tulikuja hapa tukahudumiwa wanakwaya na wana maombi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mbona ni muda mrefu kuna kitu ambacho kinanisumbua upande. Na hii ilikuwa ni roho inakaa, kuna wakati ilikuwa inapanda kabisa inakuja inaninyonga. Lakini nikiamka tu hivi nikisikia hiyo hali naamka nakemea, naomba, ile hali inapotea. Ilikuwa inajirudia sana, ikafika sehemu nikamwambia shetani, nimeshagundua kwamba wewe ni shetani. Hautanitishia kwa lolote. Hangaika, ukichoka utaondoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ile hali ikawa sasa haitoki tena hapa, itembee ifike mpaka kifuani. Ikawa inatulia tu, kuna saa nasikia maumivu labda nikilala hivyo. Kuna kipindi unakuta inapotea, kuna kipindi hali inajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Ile hiyo ibada sasa tulikuwa tunafanyiwa hapa kwa ajili ya wanakwaya na watu wengine ambao walikuja pamoja na wana maombi. Niliombewa hapa na mtumishi, nikawa nimedondoka. Kamwambia mama aje aniombee. Mama kagusa ile ile sehemu husika ambayo ilikuwa inauma. Alafu kuna kitu ambacho kilikuwa kinatembea kutoka hapo kwenye mguu. Yaani kikianza kinatembea kabisa, ni kitu nakisikia kabisa kinatembea, kinazunguka, kinazunguka, kinakuja kinatulia, nikiomba kinatulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka siku hiyo ambayo mama ameniwekea mkono, ile hali ya kitu kuzunguka kwenye mwili wangu sijakisikia tena. Na pia hata katika ibada kwa ajili ibada hii ilikuwa tunaomba kwa ajili ya roho za ukoo. Ni kweli roho ya ukoo inanirudisha nyuma sana. Lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi ya mfululizo mimi mwenyewe najisikia wepesi na yani hata nikikaa hivi ninaona ushindi mbele. Yaani ninaona ushindi kabisa, ninamwambia Mungu ninakushukuru. Maana roho za ukoo ni mbaya jamani. Na mimi nilikuwa ninaendelea kuomba, baada ya kutoka hapa pia naendelea kuomba. Naomba kwa imani, nasafiri kwa imani mpaka kule baba yangu alikozaliwa huko Moshi. Nasafiri kwa imani mpaka kule Nduruma nilikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Natoka kule nasafiri kwa imani mpaka Kijenge ambapo watoto wangu nilipowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba, ninasema yani najitenga nayo, naachilia damu ya Yesu. Sikuwa naomba maombi ya vita, nilikuwa naomba maombi ya toba na rehema tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaiona nguvu ya Mungu. Usiku wa kuamkia jana, ilikuwa kwenye saa 8 za usiku, nimeamka nikaenda chooni nikarudi. Ile nimerudi hata sikulala, nimejiegesha hivi, nikasikia visu vinapita kiunoni. Nikakamata kiuno hapo, nikakemea, nikamwaga damu ya Yesu, nikatulia. Nikiwa nimelala tu hivyo hivyo, ghafla nikaja kama nikapigwa na kitu kama Kausingizi kazito, yaani niko macho kabisa, lakini niliona kitu kimerushwa kama kamba ya kuninyonga. Yaani ilivyorushwa hivi, lakini imekaa kama hii shami ya kukatia majani. Bwana Yesu asifiwe. Imerushwa. Kwa hiyo ilivyorushwa tu hivi, mimi nikasema shindwa kwa jina la Yesu. Niliposema shindwa kwa jina la Yesu, ikawa imepita moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka, nilipoamka nikakaa, nikawa ninaomba, ninaomba, ninaomba. Nikasema narudisha hiyo mauti huko ilikotoka katika jina la Yesu. Mimi siwezi kufa kwa kusukumwa na mkono wa mwanadamu. Nitaishi miaka timilifu Mungu aliyokusudia chini ya hili jua. Basi nikalala, nikaomba hapo, nikalala, nikaamka salama. Mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu. Maana kweli vita ni vikali, lakini ashukuriwe Mungu aliye juu, maana ananipigania kila iitwapo leo, na ninauona mkono wa Bwana. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Nimekumbuka wangapi walikuwa kwenye huduma ya kutengwa na damu ya ukoo, lakini Mungu alitembea sana, si ndio? Asante sana.